Tumekusanyika hapa, tulipoanza niliwaambia tuko warika tofauti tofauti na malengo tofauti tofauti. Nataka niwakumbushe kitu hiki tunapomalizia vipindi vyetu. Sisi bado ni vijana, sio kila mmoja atatimiza lengo kwa wakati aliyoupanga. Kuna aina mbili za nyakati niliwaambia jana. Kuna wakati wa Bwana na wakati wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Bwana ni Kairos, wakati wa mwanadamu ni Kronos. Wewe unaweza ukasema baada ya nikifikisha miaka 30 niwe na mtoto, lakini wakati wa Bwana ukasema utapata mtoto ukiwa na miaka 40. Unaweza ukasema mimi nikifikisha miaka 25 niwe nimeoa au niwe nimeolewa. Wakati wa Bwana ukasema wewe utaolewa ukiwa na miaka 50. Ni wiki iliyopita tumefunga ndoa pale Kizota. Mwanamume ana miaka 48, hakuwahi kuoa kabisa kabisa, ni kijana. Mwanamke ana miaka 39, hakuwahi kuolewa. Wakati wa Bwana umefika, ndipo wanafanya nini jamani?
Wanaoana.
Wanaoana. Sasa nataka niwatie moyo, tutaishije kwenye nyakati mbili hizi zinapogombana? Umepanga kwamba mimi baada ya miaka kadhaa niwe nimemiliki hata baisikeli, niwe nimeshapata maisha yangu, lakini kile unachopanga hakiendi. Utawezaje kusimama kwa imani? Ndipo nataka niwapitishe mahali hapo. Ili uishi kwa imani na matumaini katika nyakati kama hizo, lazima uzingatie mambo yafuatayo. Yanaweza yakawa ni mengi, lakini utapitia machache kadri Bwana atakavyotujalia. Jambo la kwanza, kama kijana, kulingana na changamoto tunazozipitia za wakati, hali ya maisha, endelea kukumbuka kwamba mwili wako ni mali ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwili wako huo ulionao ni mali ya nani jamani? Ya Kristo, na ndani yake anaishi Roho Mtakatifu.
Ya Kristo. Mtakatifu.
Usiutumikishe kinyume na mwenye mwili anavyotaka. Umepewa mwili huo, jana pastor alituambia ni Mungu amewekeza, anataka faida, utumie kama Kristo anavyotaka. Sasa wengine wakichelewa kuoa, wakichelewa kuolewa, wanasahau kwamba miili yao ni mali ya Kristo, ndipo wanaanza kuingia kwenye changamoto za zinaa. Na wengine mtaingia kwenye ndoa, huenda hamtazaa mapema. Unajishangaa uko kwenye ndoa miaka 3, 4, 10, 20 haujazaa. Mwili wako kumbuka ni wa Kristo. Wengine wanaanza kujaribu, labda mume wangu ndiye hazai, anakimbia kwa haka. Labda mke wangu ndiye hazai, anachepuka kwa haka. Mwili wako baki kutambua ni wa Kristo. Wakorintho wa kwanza 6:15 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 6:15. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Bali basi vitwaeni viungo vya Kristo na kuvifanya viungo, basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya kuwa viungo vya kahaba? Hasha! Mwili wako ni mwili wa Kristo. Nataka niwatie moyo hata wale mliokuwa kwenye janga la zinaa, miili yenu imechakaa, imechezewa. Rudini tu muungame Bwana na uwezo wa kuwasamehe na kuwatengeneza upya. Mwili wako ni mwili wa Kristo. Hakuna haja kijana wa kiume ukisafiri huko Morogoro umevua nguo, umeenda Dodoma umevua nguo, umerudi Iringa umevua nguo, Mafinga umevua nguo. Ni swala ambalo ni la aibu, hata Mungu akiliangalia anashangaa. Ili uwe mvumilivu, kubali kwamba mwili wako ni hekalu la Kristo. Jambo la pili, ili ubaki kuwa mvumilivu, jitahidi na utafute kuishi maisha matakatifu. Jitahidi na utafute kuishi maisha ya namna gani jamani?
Matakatifu.
Matakatifu. Maisha matakatifu yakoje? Ni maisha yanayotafuta vitu vitakatifu, maisha ya kwenda mahali patakatifu. Usijichanganye mahali pasipo patakatifu, nenda mahali penye utakatifu. Binti mmoja iliwahi kutokea, I think kama sio Mwanza basi ni Dar es Salaam. Hiki kisa kilisimuliwa na mchungaji mmoja. Yule binti aliwahi kwenda shule, ametoka familia maskini kabisa, familia ya watu ambao wanaishi maisha magumu. Alivyofika shule, yule binti amechoka, akakuta wenzake wanapendeza, wanajipaka poda, wana mafuta mazuri. Akawauliza wenzangu, siri yenu ni nini? Mbona mnang'aa hivi? Wale mabinti wakamwambia, sisi tuna maboyfriend. Unajua kuna watu wanaenda sekondari hata Kiingereza cha kuombea maji hawana. Alivyosikia kwamba wana maboyfriend, kwa sababu ni mtoto wa wacha Mungu, akapiga simu kwa wazazi. Baba na mama, ndio nimeona huku mabinti wenzangu wanavyopendeza, wameniambia siri ya ushindi, wana maboyfriend. Kwa hiyo kwenye maombi ya Jumatano niombeeni na mimi nipate boyfriend. Wazazi wakapeleka maombi kwa Mungu, wakaomba wakaomba. Siku ya siku walikuwa kwenye michezo ya shule, akatokea kijana mmoja, mwanakijiji tu, hata sio mwanafunzi, akakaita kale kabinti, samahani, njoo. Kakaja akaambia, mimi bwana nimekupenda, ila sina mpango wa kukuharibia maisha yako. In short, akawa amepata boyfriend.
Wakaanza mawasiliano, mahusiano salama kabisa, hakuna uasherati wala nini. Binti akamaliza sekondari, ila mahitaji anapewa kila anachotaka. Akitaka nguo anapewa. Wakaenda mbali, alivyoingia form 5 na 6, yule kijana akawajengea nyumba wazazi wake. Wakaanza kuishi maisha mazuri. Akaingia chuo, alikuwa anasoma sheria. Wale wazazi wakanunuliwa gari ya kusafiria, sio chombo cha usafiri wala sio chombo cha moto, gari. Maisha yakaendelea, hakuna uasherati. Miaka yote hiyo hawajawahi kuzini, anapewa vitu anavyovitaka. Yule kijana, yule binti akagraduate elimu yake ya sheria. Basi siku moja alikuwa amefunga kumshukuru Mungu jinsi ambavyo Mungu amemsaidia huyu binti kugraduate masomo yake. Wako kwenye maombi mlimani, wanaomba wanaomba. Jioni moja, jioni hiyo jua linaelekea kuzama, binti akaona message kwenye simu. Na ndio maana ni washauri, kama una maombi maalum jitahidi kuzima hata simu kabisa, kama uko kwenye siku ya kuzungumza na Mungu wako. Yule binti akaona message imeandikwa, samahani, naomba tuonane barabara fulani. Binti akasema, niko kanisani kwenye maombi, siwezi kuja. Kijana akasema, ala, baada ya kukutoa kwenye umasikini sasa umekuwa na jeuri kiasi hicho? Sawa, tutaona. Kwa sababu kweli amewasaidia. Binti akawaambia wazazi wake, jamani, samahani, nina kiu ya kunywa maji, naomba mniruhusu nikanywe maji nirudi. Wazazi wakamwambia, lakini mbona jua linaelekea kuzama, tutaenda nyumbani muda sio mrefu. Akasema, hapana, nataka nikanywe maji. Akamwambia, sawa, nenda, lakini wahi tuhitimishe mfungo wetu. Binti alivyochoropoka pale, akafika alipo kijana, akazima na simu ili wazazi wasimtafute. Hasa kijana akamwambia, ingia kwenye gari. Akaingia kwenye gari, kulikuwa na vinywaji vya kila namna. Kumbe yule kijana sio Mwadventista Msabato. Kuna bia ziko humo, kuna konyagi, alafu kuna juice kwa ajili ya huyu mwanamke. Akamwambia, nataka tu tutoke, twende out tu beach tukale maisha. Wewe utakunywa vinywaji vyako, vinywaji baridi, mimi nitakunywa pombe. Sawa sawa, wakaenda wakaenjoy. Hawakuzini wala hawakufanya dhambi yoyote. Wakanywa, kumbe mwanaume amelewa, akawa anarudi, mara achie usukani, aanze kumpapasa binti kifuani, gari mara iumbe airudishe tena. Binti anamwambia, lakini tutakufa. Anamwambia, hamna, mimi ni dereva wa miaka yote. Anaachia usukani, mara na mchumu mke wa binti yule ameachia usukani. Binti anamwambia, lakini tutakufa. Anamwambia, hakuna, mimi ni dereva mzoefu. Saa ilipofika ameachia usukani, mikono imemshika binti, kumbe amenogewa kumshika binti, gari kavaana na gari jingine, pa walijikuta wako hospitali. Na binti ndiye aliyekuwa wa kwanza kushituka, akawauliza madaktari, jamani, mpenzi wangu George yuko wapi? Yule kijana alikuwa anaitwa George. Akasema, George yuko wapi? George yuko wapi? Madaktari wakasema, bwana, usimulilie George. Wewe mwenyewe hapo ulipo umejeruhika sana, hautaishi. George mwenyewe ameshakufa, yuko mochwari. Ah, nitasema amekufa eh. Wakamwambia, sikiliza, wewe mwenyewe umepata majeraha kwenye moyo, kuna ufa kwenye moyo, kwa hiyo hauwezi kuishi tena hata saa moja haiwezi kuisha. Ndipo binti akili ikarudi, akakumbuka alikuwa na wazazi wake kwenye mfungo. Akawaambia, sikiliza, wazazi wangu wako hapa hapa mjini, nyumba namba fulani, kimbieni mkawaite waje kabla sijafa, nina mazungumzo nao. Baba anaitwa fulani, mama anaitwa fulani, wanaishi mtaa fulani, nyumba namba fulani, nendeni mkawaite. Binti anawaangalia nao waeleza ni kama hawamuelewi hivi. Badala yake wanaanza kutoa machozi. Anaambia, jamani, mkawaite wazazi wangu. Wanasema, wanamwangalia tu. Mwisho yule dada, muda umeenda, wakamwambia, sikiliza, tumekuelewa kabisa ulichokuwa unakisema, ila ulipotaja majina, ile gari mliogongana nayo ilikuwa ya wazazi wako, nao wamekufa, wako mochwari. Binti kusikia hivyo na akaanguka chini akafa. Sasa nikuulize, alikufa akiwa ametenda dhambi gani? Na yaani dhambi aliyoifanya kipindi hicho ni dhambi gani? Walizini? Hakuna. Alienda mahali pasipokuwa patakatifu, ameacha mahali patakatifu pa uwepo wa Bwana, akatoroka akaenda kula maisha. Hiyo ndiyo dhambi yake. Na kuna watu kweli, vijana wengi wanaingia kwenye dhambi za namna hiyo, sio wazinzi, ila anapenda kukaa karibu tu na vijana wa kiume, story story, watachezeana, watacheka, hatua za mwisho sasa, wewe mwisho utaingia kwenye zina, hebu niache mwenzako mimi niondoke. Washawashiana tamaa za kutosha. Jitahidi kuwa mahali patakatifu. Ndipo Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 anasema, bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Kijana anapaswa mtetee Yesu Kristo, jina lake lisitukanwe na utakatifu wa Bwana ubaki kwa hivyo hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hili ni darasa la mwisho. I wish haya maneno ni ya msingi kwenu muyasikilize. Tunatamani watu wadumu kwenye utakatifu. Watu wakikuangalia waseme ni kweli Jessica na miaka mingi hajaolewa, lakini hatujasikia fununu yoyote kwamba ni malaya, ni mtulivu, yuko mahali fulani. Waseme ni kweli Abdalla hajaoa, ana miaka mingi hajaoa, lakini hatujasikia rumors zozote. Udumu katika utakatifu, ulitangaze jina la Bwana vizuri. Bwana Yesu asifiwe jamani. Sio wote tulio duniani, narudia kile nilichowaambia kwamba tutaoa na kuolewa, na sio lazima wote tuoe na kuolewa. Biblia inatambua wako matoashi walioamua kuishi hivyo. Kwa hiyo jitahidi uishi utakatifu. Ingia maeneo yenye utakatifu. Kijana, usiingie disco. Shangaa kijana yuko disco kwenye harusi hizi za ajabu ajabu, hata kama ingekuwa ni harusi ya Kisabato, yuko ukumbini huko na vijana wasiokuwa na adabu, wanasema sisi ndio mabrighters. Baada ya kucheza hapo show yao, wanaingia tena, kila mmoja wanagawana mmoja mmoja. Usiingie maeneo kama hayo, usiingie maeneo kama hayo.